Sio kwamba mimi nimekuja kugombea tu kwa sababu na interest sana na ubunge, lakini nimesema nikitoka navyomuona anavyoshambuliwa kila kona, left right center, alafu mimi nikakae na wajukuu. Nimwambia mke wangu, mimi wajukuu safari hii kwanza wangoje, sisi tuko vitani, tumwache Rais Magufuli anahangaika na Injili, wanamuonea, wanamkandamiza. Nataka wakikandamiza kule na mimi nakandamizia huko. Kwa hiyo natoa wito kwa wanachama wa CCM wema, waadilifu, njooni kwenye yale majimbo ambayo hatujapata wagombea, njoo gombeeni, tumsaidie mzee wa watu. Kwenye kata ambazo hatujapata wagombea, njooni, wekeni watu, watu mnao na hela mnazo, bila kutumia hizo hela kwenda kunywa pombe na kuimba yena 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 yena. Yaani unadhani rais atashinda kwa kuimba yena yena? Rais atashinda ni vita. Haya ni mapambano. Watu wamejipanga. Waswahili wanasema mdharau mwiba mguu wote tende. Kama ninyi mnadharau hao wapinzani, hawatuwezi. Nani alikuambia na nawaambia CCM waliomweka Rais Dr. John Pombe Magufuli, na nataka kuwaambia watu wema wote walio kwenye vyama vya upinzani, sio kwamba kwenye vyama vya upinzani vyote vina watu wabaya. Tujipange. Mtu anayempenda Magufuli ajipange. Nani awe mbunge wa Vunjo atakabiliana. Sasa hivi Vunjo mmesikia vyama vilivyoweka wagombea urais wao. Kwa hiyo ina maana mashindano ni makubwa sana. Mimi nimeshukuru sana vijana wa NCCR Mageuzi. Msione ni wenda wazimu. Uchungu wa mwana ujua mzazi. Wameanza kuashiri kuona mambo mabaya yatatokea katika nchi. Labda wenyewe wataeleza. Wale vijana mmewaona wamekuja na bendera zao. Na wanakuambia wanamtaka Magufuli. Lakini chama chao kinaenda kuokota mtu huko, wanakuja anasema mgombea urais. Hawamtambui. Hawa waliokuja hapa hawamtambui. Pengine waandishi wa habari mzungumze nao. Na sio chama tu kimoja. Kuna chama kingine nacho kimeweka mgombea urais. Kuna chama kingine kiko huko Vunjo kimeweka mgombea urais. Karibu vyama vitatu. Kwa hivi vyama tumwandalie kura za heshima, ashinde, watu waone fedhea, waone aibu. Ni rais shujaa, ni rais shupavu, Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nitawaomba, ile kazi yangu ilikatishwa, nilikuwa sijakamilisha. Kazi yangu na Rais Magufuli ya kuleta mabadiliko katika jimbo la Vunjo. Naomba mniruhusu nikae sambamba na rais wangu, kwanza yeye ashinde na mimi nishinde ubunge wangu wa Vunjo, nimalizie kazi nilizozianza. Sasa mjiandae watu wa kamera, nataka nihoji kama spika anavyohoji. Wanaosema Mrema agombee, mikono juu. Mrema agombee, mikono juu. Piga vizuri kelele. Wanaosema hebu njoni hapo, mimi siwezi kwenda mwenyewe mimi. Mola akasikia akisema tunakuletea, tunaandaa sasa hivi tiketi mbili yako na mama. Ni heshima kubwa.
Mimi sio mtu wa kuoteza tu kupelekwa pelekwa race. Siku nyingine bwana, sijui na bahati na hii. Wananitaka niende Dodoma. Nikamwambia mimi kwa gari kutoka hapa mpaka Dodoma. Nipeni usafiri wa ndege. Yeye nataka, sisemi haya kwa kujivuna. Isipokuwa nataka kuambieni tumekaa vizuri. Mrema wenu amekaa vizuri. Kwa hiyo ndugu wanavunjo, muwe macho na wagombea, ndio namalizia. Wanaochochea vurugu na ghasia. Kwa sababu wewe hujui hao watu wamejiandaje. Wewe unaanza he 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 he. Unajua ametokea wapi? Unajua ameahidiwa nini? Kumbe tayari mtu huyu ana visa. Sio visa ni zile inakaa kwenye passport. Kwamba ukiwavuruga wewe ruka njoo. Wako wagombea wenye visa tayari, wenyewe hamjui. Mnaenda na mapikipiki tu. Au mnaona wapinzani wakitembea barabarani mnafikiri ndio wao. Mabwana zao wako mbali. Wanaotanguliza hawa. Kwa hiyo msiwadharau. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kusimama akaniambia nguvu ya hivi vyama ni kiasi gani. Wala hakuna anayejua ni nchi ngapi ziko nyuma yao zimewatuma. Hakuna anayejua nchi ngapi, hakuna anayejua wana ukwasi kiasi gani. Wewe unajua hela wamepata wapi? Wewe unahangaika hapa ukijikuna unatoa unga. Unadhani wote ndivyo wako? Wana hela. Wewe unataka angalia shughuli zao wanavyokutana huko. Hiyo hela unafikiri bodaboda wanaanza kuendesha pikipiki ya mtu ya mkopo bure azunguke nayo bila kumlipa? Wanalipwa wa bodaboda na watu wengine, au haya magari mnayoyaona. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua ukwasi waliokuwa nao, hela walizokuwa nazo. Alafu la kubwa nataka kuiambia serikali na Watanzania wote na CCM, wala hakuna anayejua mwisho watafanya nini. Hakuna anayejua. Kama mtu anakuambia kwamba naenda na mapikipiki tu nini? Wana nyumba za kuishi. Wenzako wana nyumba za huko Ulaya. Wewe kwako navuja hata kuweka ile nini kuziba huwezi. Wana nyumba huko ughaibuni. Kwa hiyo chonde chonde wa Tanzania, msikubali mtego huu wa kijinga. Ni ujinga kushabikia upumbavu. Mnashangilia nini? Mmeona nini? Mtu angekuja akasema mama wote wavunjwe na wapa mikopo wote bilioni 10. Ningemwambia, ningempigia saluti. Mimi ningempigia saluti. Lakini maneno tu. Kwa hiyo msikubali upuzi huu wa kijinga unaolenga kusambaratisha. Nchi itasambaratika na kuvuruga taifa. Nchi ambayo tumeijenga kwa jasho na damu. Kuna watu wamekufa wakitetea nchi hii. Tangu enzi ya kina Mkwawa. Mkwawa anajiuliza amekufa kwa sababu gani? Na baadaye sisi akina Mrema tuko tunaendelea, na wewe upo. Amekuja Magufuli, anasimama kwenye nyayo za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mchango wangu mimi nataka niwaachie Watanzania chama cha TLP kama chama kinachotoa upinzani wa kweli. Loyo. Loyo ni kitu ambacho ni cha uaminifu, kitu Kama unavyosema mke wangu ni loyo, ni mwaminifu kwangu, na sisi tuwe na upinzani ambao ni mwaminifu. Kwa hiyo nataka kuwakaribisha watu wanaoshindwa kwenye vyama vingine, wanaompenda Dr. Magufuli, wanaompenda rais wetu na maendeleo anayotoa, waje TLP, wasione aibu. Hata CCM niliwaambia kwenye mkutano mkuu, msiende kujilundika kwenye kapu moja. Ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Wengine watu wema wanajulikana, watu wazuri, waje TLP. Kwa hiyo natoa wito tena nikiwa Vunjo kwamba jamani, mbona hamji? Sasa kama ulitaka kugombea ubunge ndani ya CCM au upinzani wa visasi, mtu anataka kuingia serikali kwa ajili ya kulipiza kisasi yeye, yaani matatizo yake aliyopata anasingizia serikali, anatafuta mchawi, au upinzani wa kejeli, kutukana tu, kukashifu, kukebei. Na upinzani navyouona sasa hivi, watu wanajivunia kutumikia mabeberu. Ndio mabeberu weupe, sio ndo tunakuwa watumwa wao, ndio wanatucontrol kwa remote, wanatuendesha. Nenda Tanzania kasemi hiki. Mabeberu weusi. Ningetaka kuwaonya Watanzania, hii amani tunayoiona sasa hivi msidhani ilianguka kutoka kama mvua. Tukicheza nayo, usione watu wa Rwanda na Burundi na Kongo wanachinjana kila siku kwamba wamezaliwa na Mungu, kazi yao ni kuuana. Na sisi tukiendekeza hali inayoiona tafika hapo. Sasa unakuwa na mpinzani kazi yake ni kuchafua nchi. Sasa kuchafua nchi, wewe utakaa nchi gani? Kazi yako ni kutukana nje, kumtukana rais, kumkebei. Unakwenda Marekani.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.